Kuna baba mmoja alikuwa na kichwa kibovu kweli, alituaibisha wanaume. Mama namhitaji nyumba, we mimi kwa nani anasema shida gani? Mahitaji nakupa, pesa za matumizi nakupa. Aliyekwambia alifuata kwako pesa na matumizi ni nani? Kwa mzazi wake alikuwa anakula na shiba, kuna kitu alikifuata kwako, hicho nataka akipate kwa wakati. Pesa hata yeye anaweza katafuta, ndio, lakini kuna kitu, kuna ile nani inatengenezwa na kile kiwanda ile, mnasema nini ile mnaita sausage. Ana sausage yake anataka ikate aile anywe chai. Mnawaza nini? Jamani, hii si semina ya ndoa. Sasa nataka nianze kuwafundisha kukata vitunguu hapa na nyanya, kwamba unakata ukubwa huu, unakata nyanya. Maana wengine nikiongea hivi ndio wanajiuliza, sasa mchungaji anaongea hayo. Kwa nini nafikiri mimi sio mwanaume? Unahisi mimi wale watoto nilionao ni malaika Gabrieli alikuja kunitabiria? Hapana. Ndio maana tunawaambia Wakristo, hata tukikuombea upate watoto na wewe ukashughulike. Yaani usisubiri kwamba malaika atakuja akusaidie. Kakomae, kafanye kazi. Amen. Ndio. Kwa hiyo baba wa watu akachanganyikiwa wakati mama anamsimulia habari zake. Kwa hiyo baba, unapojitenga na mke wako, unapomfanyia